Asante sana kwa kuwa familia ya Habari Kwanza, na kama hujasubscribe katika YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe sehemu ya kupata habari kwa wakati. Mimi naitwa Baraka Johannes na karibu ni kufahamishe kuhusu wapinzani wa Simba. Jina lao kamili wanaitwa Union Sportive de Gendarmerie Nationale, kwa kifupi USGN. Ni timu kutoka Niger, inapatikana Niamey, mji mkuu wa Niger. Timu hii ilianzishwa mwaka 1996, miaka 26 nyuma. US Gendarmerie wanamiliki uwanja wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 35,000 ujulikanao kama Stade General Seyni Kountché. Ndio mabingwa wa Niger Premier League na mabingwa wa Niger Cup msimu uliopita. Klabu hii ya US Gendarmerie msimu uliopita kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup walitolewa kwenye hatua ya kwanza, first round, na msimu huu kwenye CAF Champions League walitolewa na Al Ahly. Kwenye mchezo wa kwanza walitoka sare ya bao 1-1 huko Niger, na mchezo wa pili walipoteza kwa kipigo kikubwa cha mabao 6-1 huko Misri, nyumbani kwao Al Ahly. Timu hiyo ina wachezaji hatari kama Bihi Nikoe anayecheza kiungo mshambuliaji na mchezaji ghali zaidi kwenye kikosi hicho V Adebayo ambaye ni kiungo mshambuliaji mwenye magoli 2 mpaka sasa. Mwenendo wa klabu hiyo wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani, wamecheza michezo mitano. Mchezo wa kwanza USGN walishinda bao 2-0 dhidi ya Motema Pembe. Mchezo wa pili USGN walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Al Ahly. Mchezo wa tatu wakatoa tena sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Le Messenger Ngozi. Klabu ya USGN ilipigwa bao 2-1 dhidi ya klabu ya Kabali. Na mchezo wao wa mwisho kati ya michezo hiyo mitano, USGN walitoka sare ya 1-1 dhidi ya klabu ya Yelen. Simba ataenda kumenyana na US Gendarmerie siku ya Jumapili majira ya saa 1 kamili usiku, mechi ya pili kwa Simba katika kundi la CAF Confederation Cup. Mechi ya mwisho wapinzani hao wa Simba walifunga bao 5-3 dhidi ya RS Berkane. Endelea kuwa familia ya Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali.